Ujumbe wangu kwenu, captain na timu yako, hapa ni nchi. Mmepambana vita yenu peke yenu, wazazi wamewashika mkono, vipaji vimeonekana. Sasa umefika mahala taifa linawategemea. Na taifa letu kwa sababu ni sehemu ya kukua, tunaamini ya kwamba mnajenga msingi ambao na sisi watakaokuja watoto wetu na wajukuu zetu, inawezekana Tanzania ikaja kuwa bora kati ya nchi bora duniani zenye watu wenye vipaji vikubwa vya michezo na kubadilisha kuwa sehemu ya ajira na uchumi wa taifa letu. Tunaweza kuwa na sababu zote za kujiona wanyonge. Tunaweza kuwa na sababu zote za kuona tunastahili kushindwa. Tunaweza kuangalia tukajilinganisha na wenzetu ya kwamba wenzetu wana uzoefu mkubwa kuliko sisi. Lakini mimi naombeni kwa moyo mnyenyekevu tuchague kushinda. Tusikubali vita ya pili ya saikolojia, tugongwe na maneno ya watu kwa kusoma takwimu zao, afu tukakata tamaa kwamba hatuwezi kutoboa. Sisi tuseme kwamba pamoja na mazingira yetu magumu, pamoja na kwamba sisi hatuna watu wenye uzoefu mkubwa kuliko wenzetu, lakini sisi tumechagua kushinda. Tukiweka hiyo sauti ya umoja, nina imani kabisa ushindi utakuwa upande wetu. Wa Nigeria tunawafahamu, Waganda tumeshacheza nao tunawafahamu vizuri tu, Tunisia tunawafahamu. Hebu tumtangulize Mungu, anaweza kutupa maarifa na mbinu mpaka tuishangaze dunia kwamba hivi ni hawa. Wataanza kucheki na rekodi ya kocha, watakuja kucheki benchi letu la ufundi, watakuja kuangalia mpaka tunalipwa shilingi ngapi. Yaani wakiangalia kote kwenye hivyo vigezo vyote si hatufai. Lakini tukaonyesha maajabu ya kwamba tuna uwezo wa kuwa tofauti na namna ambavyo wanatuchukulia, kwa sababu na wao wanatusoma kama sisi tunavyowasoma wenzetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, na kama mtalizia, kwa sababu najua muda wenu ni mchache, na jitahidi kuwasiliana na waziri wetu na viongozi wenzetu ili tuweze kupata nguvu. Na nimeomba na Watanzania wengine wenye uwezo wa kuja waje. Unajua wakati mwingine mkiwa pale uwanjani mnacheza alafu mnasikia sauti za watu wa nyumbani, inawapa nini? Yule mchezaji namba 12 tunamsemaga ni muhimu sana kwenye uwanja. Nilikuwa naona jana hata wenzetu wakicheza pale, ukikamata mpira na watu wa Morocco unasikia moto wake. Ukikamata wale ndugu zetu shangwe unaosikia ni wale wanazomewa. Sasa ndio yale mambo kwa nasema psychological war. Yaani unapigwa kelele mpaka unahisi kama vile umekosea. Na mimi kuna kitu kimoja nataka niendelee kujifunza. Hivi hizi filimbi zinazoruhusiwa kuwepo uwanjani za kila mtu kupiga ya kwake. Unajua mimi nawaza hivi nyewe mnawezaje kutambua kwamba hii filimbi inalia sio ya refa, ni ya mtu mwingine mtaani? Kwa sababu vingine unaweza kujikuta umechanganyikiwa. Yaani unawaza filimbi inalia ni ipi? Niache mpira? Na kama jana unaona kuna goli moja wale jamaa walikosa tu, lakini Morocco angefungwa kwa sababu kuna mahala aliona kabisa kwamba mpira umesha zuiwa, labda ni offside.